Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, tutazungumzia katika kipindi hichi kuhusu attahiyatu wattaaruf, maamkizi na kujuana. Katika maamkizi la kwanza ni salamu ya Kiislamu ambayo ni maarufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Kisha yanafata maamkizi ambayo yamezoeleka katika jamii, sabahul khairi ya akhil karim, sabahul khairi ya akhil karim. Kisha anayeambiwa hivi hujibu sabahu nuri ya akhil aziz, sabahu nuri ya akhil aziz.
Na ikiwa ni mwanamke, badala ya akhil karim utasema ukhti lkarima, ya ukhti lkarima au ukhti laziza.
Kaifa haluk, kaifa haluk, kaifa haluk. Kaifa vipi, haluk hali yako. Jawabu lake bikhairin walillahi alhamd, bikhairin walillahi alhamd. Wa kaifa ant, wa kaifa ant. Ana bikhairin kadhalik, ana bikhairin kadhalik. Taban hapa tunachukulia kana kwamba kuna watu wawili wanaulizana maswali, wanaamkiana na kuulizana hali. Kaifa alahlu waljamaa, kaifa alahlu waljamaa. Alahl maana yake ni familia ama ndugu. Pia inakuja alahl maana yake ni mke, waljamaa ni jamaa. Kulluhum bikhairin wa afia, kulluhum bikhairin wa afia, wote ni wazima wa afya. Mpenzi mtazamaji, usisahau kuandika na pia kukariri pamoja nami.
Masmuk, masmuk, lipi jina lako? Ismi Ahmad, ismi Ahmad.
Aina taskun, aina taskun. Askunu fi Zinjibar, askunu fi Zinjibar, nakaa ama naishi Zanzibar.
Kwa mwanamke utasema aina taskunin, utamwambia aina taskunin, utaongeza ya na nun.
Ma jinsiyatuk, ma jinsiyatuk. Aljinsiya maana yake ni uraia, uraia. Ana Tanzani, ana Tanzani, mimi ni Mtanzania. Au ana min Kenya, ana min Kenya, mimi natokea Kenya. Kam umruk, kam umruk, umri wako ni miaka mingapi? Umri 20 aman, umri 20 aman, umri wangu ni miaka 20. 20, 20, aman miaka 20. Alam maana yake ni mwaka. Atadrus am tashtaghil, atadrus am tashtaghil, je, unasoma ama unafanya kazi? Tashtaghil, kufanya kazi au kushughulika. Hili neno hata katika Kiswahili tunalitumia, tashtaghil, kujishughulisha ama kufanya kazi. Na hapa hii hamza ya mwanzo ni herufi ya kuuliza, maana yake je. Je, atadrus, je unasoma, am tashtaghil, au unafanya kazi. Na pia hal hutumika kwa jambo hili. Hizi herufi mbili katika lugha ya Kiarabu hutumika katika kuulizia, alhamza wa hal.
Kwa mwanamke utamuuliza atadrusin am tashtaghilin, atadrusin am tashtaghilin, utaongeza ya pamoja na nun.
Adrusu fi kulliyati at-tibb fi sanati al-akhira, adrusu fi kulliyati at-tibb fi sanati al-akhira, nasoma katika chuo cha udaktari katika mwaka wa mwisho, niko mwaka wa mwisho. Alkulliya ni chuo kikuu, at-tibb udaktari, kulliyatu at-tibb chuo cha udaktari. As-sana pia maana yake ni mwaka kama vile al-am. Lakini haya maneno mawili baadhi ya wataalamu wa lugha wanasema kwamba kuna tofauti ndogo baina ya haya maneno mawili kutokana na utumiaji wake katika Qur'ani.
Lakini mwisho wake una uwezo wa kulitumia lolote katika haya maneno katika maisha ya kawaida. Ama ukitaka katika upande wa kilugha na undani kabisa, Qur'ani tukitizama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema pale alipoelezea kuhusu Firaun,
ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون.
maana ya aya hii kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaadhibu watu wa Firaun kwa miaka ya ukame. Hapa ameikusudia miaka ya shida na ukame na misukosuko ambayo imewapata watu wa Firaun. Akatumia neno sinin ambayo ni wingi wa sana, wala hakutumia am au awam, alitumia neno sinin. Hapa inajulisha kwamba sinin ni miaka ambayo yenye ukame na yenye shida. Ukikusudia mwaka ama miaka yenye shida na misukosuko na njaa, utatumia neno asana ama sinin au sinun, yote ni kitu kimoja. Lakini ukikusudia miaka yenye utulivu na raha bila kuwa na matatizo, yenye amani, utatumia al-am ama al-awam. Tukitizama pia katika kisa cha Nabiyullah Yusuf alayhi salam, pindi pale alipokuwa akitafsiri ndoto ya mfalme, Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia kwa kusema,
قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون ثم يأتي من بعد ذلك 7 شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون.
tunaona ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala pale alipoelezea kuhusu miaka ambayo watakuwa wanafanya kazi ya kilimo na kuhangaika, katumia neno sinin, wala hakutumia awam, kwa maana ni miaka ya kuchoka. Na pia aya mbele yake alipoelezea kuhusu miaka ya ukame na yenye shida akasema sab'un shidad. Sab'un shidad hapa ni ufupisho, kirefu chake asili yake sab'u sinin shidad, miaka saba yenye shida, sab'u sinin shidad. Wala huwezi ukakadiria neno awam hapa, hapa unakadiria sinin kama tutakavyokuja kujua zaidi. Lakini alipokuja katika aya mbele yake, alipokuja kuelezea mwaka ambao watasaidiwa watu, wakatumia am, thumma yati min ba'di dhalika amun fihi, hakusema thumma yati min ba'di dhalika sanatun, kasema amun fihi yughathu nnas. Kwa nini katumia am hapa? Kwa sababu ni mwaka ambao watasaidiwa watu, hautokuwa na misukosuko wala shida, ni mwaka ambao watasaidiwa watu, tofauti na miaka saba ya nyuma ambayo ni miaka ya shida na miaka ya kuchoka. Mpenzi mtazamaji, usikose kuendelea kufuatilia, kusubscribe na kulike pamoja na kushare kwa wengine. Pia link ya ufupisho wa kipindi hichi utaikuta katika description yako, na hali kadhalika mtihani mfupi tutakuwekea link yake baada ya masaa 24 katika description vile vile. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.